Huyu ni miongoni mwa wanawake ambao watu wengi pia waliamini Makonde anampenda sana, na nakumbuka pia kuna time kwa nilisikia ziko story kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilichangia Makonde na Briana kuweza kubwagana ni mara baada ya Briana kudai kwamba alikuwa anahitaji hawa wawili wote waweze kwenda kuishi huko nchini kwao, yani nyumbani kwa kina Briana, kitu ambacho ni kigumu bwana. Na hizi ni mambo ambazo zinawakuta sana brother zetu. Nafikiri pia Juma Jux yeye pamoja na ndugu yake yule Mthailand alitaka wakaishi huko kwao, alisema kama unanipenda bwana tukaishi huku kwetu, ikapelekea wao penzi lao kuweza kuvunjika. Sasa fahamu pia kwamba Makonde pamoja na Briana si kwamba eti waliachana kiivo ambavyo watu wengi wamekuwa wanafikiria, yani hawajai kubwagana ile ambavyo nyinyi huwa mnaachana na watu wenu. Wao waliamua tu kwamba bwana, kila mtu aweze kuendelea na maisha yake. Nafikiri hiyo ndiyo kitu ambayo inapelekea pia Kajala mwenyewe kuwa muoga baada ya kusikia Briana anatua Tanzania. Utaniuliza nimepata wapi hizi story mpaka anasema eti Kajala amekuwa muoga hivi? Wewe hapo maybe nikuulize wewe mtazamaji, hakuna kitu ambacho huwa kinamtia mtu kwenye stress kama ile time ambapo unaambiwa kwamba yule mwanamke au mwanaume alokuwa na mtu wako, hiyo time before hamjawa kwenye mahusiano anakuja nyumbani kwenu. Just imagine to like, anakuja nyumbani kwenu hapo mitaani kwenu, yani hapo kwenye mtaa wako anakuja, atakuwepo hapo. Bana, hizi kitu zinakataga steam sana. Na kumbuka pia zile picha ambazo alikuwa anapiga Makonde pamoja na Briana ni picha ambazo zilitosha kuthibitisha sana tu kwa watu waweze kuamini kwamba wawili hawa wanapendana sana. Baadaye bwana Makonde alikuja kufunguka kwamba hata alipokuwa pia na Briana mwenyewe amewahi kumwambia mara nyingi kwamba yeye pamoja na Kajala hawakuwahi kuachana eti ile unajua maybe tuachane na nini, ila ilitokea tu wakazima data. Wakati huo si wengi tunafahamu kwamba chanzo chao ni nini kilipelekea yeye pamoja na Kajala kuachana. Nafikiri hakuna ambaye amesahau lile tukio lazima taa. Sasa hivi bwana, location ya bibi Briana inasoma TZA Tanzania. Juzi kati niliona pia Juma Lokole aliposti kupitia ukurasa wake pale wa Instagram akasema ila huyu binti anazurura jamani. Sasa alimposti pia Briana mwenyewe. Nafikiri Briana alikuwa nchini Kenya, hapo ndipo Juma Lokole akasema da, ila huyu binti anazurura jamani. Ka Asa pamoja na uzururaji wa Briana wote, sasa hivi anakuja Tanzania hapa nyumbani kwetu kwa ex wake huyu hapa anaitwa Harmonize. Anakuja kufanya nini? Vitu gani amevimisi? Mimi na wewe hatujui. Tuombe tu Mwenyezi Mungu Makonde asije akakumbushia. Kibongobongo swala la kupasha viporo ni kama linashikaga hatamu sana. Sasa unafahamu pia hichi kibaridi ambacho kipo sasa hivi, inawezekana pia Briana amemisi mtu wake bwana. Na miongoni pia mwa watu ambao unaambiwa wakipenda huwa wanapenda kweli ni hawa watu ndugu zetu wenye rangi nyeupe. Hawa ni tofauti kabisa na wabongo. Yeye anaweza akaona sio kesi kumtafuta Makonde akamwambia bwana, mimi niko Bongo, wewe si ndo mwenyeji wangu wa kila siku, hasa kwa nini tusionane? Sasa just imagine hata dakika 30 zikatokea tu Harmonize haonekani, Kajala atakuwa kwenye hali gani? Atajua tu huyu tayari ameenda kuonana na bibie Briana. Nafikiri hii hapa ni moja kati ya komenti ambazo nimeziona kupitia kwenye peji ya Briana pale. Watu wengi wanasema Makonde jiandae bwana, anakuja huyu hapo. Wengine wanasema Kajala hakikisha unamshikilia vizuri huyu bwana kwa sababu na yeye hana gadogo. Wengi wanakumbuka ile zimataa. Lakini pia Briana mwenyewe akumbuke kwamba jambo letu la harusi linakuja soon, so asije akatuharibia mpunga huku na safari zake hizi hapa bwana. Briana bwana amekuwa anatembea sana. Nakumbuka pia siku chache before ya kumwona yupo Kenya alikuwa Rwanda. Baada ya kutoka Rwanda nikamwona Kenya, lakini sasa hivi anakuja nyumbani kwetu hapa Tanzania. Sijui anafanyaga utalii wa nini, mimi sielewi, maybe ana biashara zake, lakini Makonde pia hajai kutuambia ni nini ambacho Briana huwa anafanya. Sasa Makonde ana maex zake wazungu wawili. Sala alikuja, alikuwepo Zanzibar, tukamwona yuko na Sallam SK. Watu wengi wakahisi kama wawili hawa wana date, lakini haikuwa hivyo. Sallam SK ndio huyu ambaye ni meneja wake na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wakajua maybe hawa watu wako kwenye mahusiano, lakini baadaye tuliona kwamba hawako kwenye mahusiano, walikutana Zanzibar kwa ajili ya bata, na angekuwa kwenye mahusiano basi angekuwa amemuumiza pakubwa sana Makonde, lakini kwa sababu alikuja kwa ajili ya bata zake, sio kesi wala nini, ni vitu vya kawaida tu. Sasa tuendelee kusubiri Briana aweze kutua hapa Bongo, alafu tuone vitu gani ambavyo vitajitokeza. Mimi ni Samba, hii hapa ni Hot Chamber.
Star.